Bana, ni moja kati ya stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii hususan katika swala zima la Chief Goodlive alivyokuwa akiongelewa katika kipindi cha nyuma na katika kipindi hichi. Chief Goodlive kama unavyomuona kwa hivi sasa ni moja kati ya mtu ambaye anaongelewa kwa mema. Sasa kipindi cha nyuma ilikuwa Chief Goodlive ukimwongelea basi unamwongelea ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza vimbao kwa ajili ya kuonyesha watu. Sasa leo amewatoa watoto 100 katika supermarket na kuzuia mtu yoyote asiingie katika supermarket na watoto wao waweze kuchukua kitu chochote wanachokitaka katika supermarket hiyo. Watoto wao wametoa vitu ambavyo walikuwa wanavipenda, na baada ya hapo basi akawa amekodisha magari kwa ajili ya kuwasafirisha watoto wao. Kama unavyoona kuna costa, kuna magari kwa ajili ya yeye mwenyewe binafsi kutembea na watu ambao pia wanakuwa wamemzunguka kama alivyo ada. Basi akawapeleka katika sehemu inayoitwa Mlimani City kwa ajili ya kwenda kupata chakula, yani chakula cha jioni. Watoto wao wako 100 wote wakaingizwa katika sehemu ya chakula, na baada ya muda mfupi basi watoto wao kila mmoja wao basi akaagiza kile ambacho anakitaka kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Sasa utajiuliza Chief Goodlive anapata wapi pesa? Watu wengi ndicho wanachojiuliza. Chief Goodlive anawezaje basi kuweza kufanya mambo yote haya? Ni kwa muda mfupi tu ambao tumeweza kumjua Chief Goodlive kwa kupitia mitandao ya kijamii, na wengine wengi wameweza kumjua kupitia hata mtandao wa TikTok, hususan katika swala zima anapokuwa anajitapatapa hususan katika swala zima la kusema kwamba yeye ndio kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Hata hivyo unavyomuona gari anayomiliki kwa hivi sasa ni Maybach ambayo hakuna Mtanzania mwingine ambaye mpaka kwa hivi sasa ameonekana akiwa anamiliki gari hiyo, bali tu ni yeye mwenyewe binafsi mpaka kwa hivi sasa ameanza kujionyesha katika mitandao ya kijamii. Na huko Nigeria ni Davido ambaye anamiliki gari hiyo. Basi bana, Mr. Kwanza kwa muda huu ni Harmonize News. Naweza nikasema tu kwa muda huu na leave the group. Bye for now.